Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Roseline Metian Konya. Ninashiriki katika kanisa la Cornerstone Breakthrough Ministry nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Reverend Solomon Maina. Niko na ushuhuda na kwa kanisa mimi ninafanya kama secretary. Niko na ushuhuda. Yesu amenitendea mengi toka January 2025 mpaka today 31st of 12 2026 25, na Mungu amenishika mkono akanilinda. Niko na jamii, niko na watoto. Mungu amenibariki kwa yote. Siwezi sema yale yote amenitendea mwaka mzima, lakini kuna ushuhuda naweza toa isaidie wale wenzangu wanaweza kuwa wanaona kama Mungu hatendi. Kuna siku nimegonjeka kighafla, nilikuwa mzima kiafya, nikaenda kazini nikiwa mzima, lakini ni kama somehow nikapata attack, nikajikuta nikiwa mgonjwa zaidi, na nikaona hata sioni nikifika hospitali, nikaona niite my pastor, Pastor Solomon, na akanisaidia sana kwa sababu ameniombea, na hapo ndio nikaanza kupata nafuu. Sikuwa naweza tembea, mwili yote ilikuwa inawaka moto, hata kukaa na viatu kwa mguu na niko kazini. Ilibidi akaniombea, akaniambia shika simu, nitakuombea na utapona. Kwa kweli kabisa nikaona mkono wa Bwana, kwa sababu hali nilikuwa sio vile, na nikaweza kufikishiwa hospitalini yenye sikuwa naona kama nitafika. Na baadaye akarudi akanipigia simu kama nimehudumiwa, kama atakuja, nikamwambia nimehudumiwa na nikakuwa nimepata nafuu. Akaendelea tena kuniombea na nikaona Mungu amenishika mkono. Before nikuje ni second time, nikarudi baada ya one week niko mgonjwa, nikagongwa tena na another attack, na ilikuja kama njia ya ndoto. Kuna ndoto ilinitokezea nikilala, inaniuliza, wewe unajua hujaomba, wewe unajua hujamaliza kazi ya kanisa, wewe unajua uko mgonjwa. Nikiwa ninapinduka kweli, nikajikuta tena niko mgonjwa ile mbaya sana, siwezi amuka kwa kitanda, siwezi ita watoto. Nikang'ang'ana, nikarudi tu nikaita pasta na akaniombea, na nikaweza kutembea kutoka sasa kwa bedroom kutafuta namna. Nikaamsha watoto na hali si hali, ilikuwa mbaya sana. Pasta akaendelea tena kuniombea, akanipigia tena, ndiposa kesho yake ikafika nikaenda hospitali na nikakuja kupona, na akaniambia hiyo ilikuwa ni attack, na akarudi akaniita tena niombee na nikapata nafuu. So ninaweza sema Mungu amemtumia pasta kwa sababu sikuwa naona mtu mwingine wa karibu isipokuwa yeye. Hata nikiwa kazini pale nilipokuwa nimegonjeka, sikuona kama wakubwa wako pale, sikuona kama askari wenzangu wako pale. Niliona mtu wa karibu ni yeye, na amenisaidia sana. Nimeona mkono wa Bwana, kwa sababu kama siyo maombi, hata kama ningefikishwa kwa hospitali, sioni kama ningekuwa nimepata nafuu. So nashukuru sana kwa sababu nimeweza kupata nafuu, na naomba tu Mungu atufikishe 2026 na tutaendelea kukaa kwa kanisa letu tukiinua, tukijua Mungu atatutendea mema na makubwa, na tunamwombea pasa pamoja na pasa wetu mdogo Madam Esther. Mungu awapatie neema na nguvu waweze kutuombea, kwa sababu ni maombi tu itafunja hizo milima na any attack. Hatuwezi bila maombi, na hata sisi saa ile tumelemewa, hatuwezi kuomba isipokuwa tunahitaji msaada ya wazazi wetu. So wamekuwa wazazi wa karibu na wamenishika mkono, Ninashukuru Mungu na Mungu awabariki. 2026 nawatakia mwaka mpya yenye mafanikio. Amen.